Masusu unazo wewe, wengine hawana.
Angalia kamkono kasika kadondoshwa huko na nani na mamba.
Wale mambo huwa anarukiaga.
Eh.
Nani ana ratiba?
Ratiba sasa hivi labda kwa DC.
Iko vizuri sana.
Hapo iko wewe. Zao baada ya hapa ni wapi?
Kuliko na chai.
Baada ya hapo
anasaini na kuongea na wazee.
Basi tunamaliza tunageuka.
Kwa mkuu wa wilaya anasaini na kuongea na wazee. Tunaenda Sengerema sekondari. Anaongea na watumishi na kula chakula.
Aha, basi hapo
Baada ya kula chakula stendi ya zamani. Anaongea na wananchi.
Tena
anawahi Maasi TV saa
Kwa masiku tunaenda saa ngapi? Mbona unakuwa
mbona kipengele kimoja umekiruka?
Masiku si humo njiani humo.
Hapo inafikia yako sana yule.
Kuna kipengele kimoja umekiruka.
Kipengele kimoja umekisahau.
Kuna kipengele sijaona kwenye Madira Gawiza.
Alafu sala nilikuwa na shaurije, sababu Tabasamu amesema anataka jione kwenye TV. Tumpe majina
Amesema.
Tumpe majina.
Amesema
Hapa leo mnione.
Tena huyo huyo sasa.
Huyo sasa kama kuna majina yapo. Sasa kumfuatia yule nikupelekea karatasi. Yule kumfuatia hawezi kusoma.
Wewe Silas, usikute hata ajui kusoma.
Ili uweze kupita na hiyo gari.
Kilomita ngapi kutoka ile ya lami? Kipande cha kilomita ambayo kwenye daraja deki imekamilika.
Jina la mradi ni ujenzi wa daraja la John Magufuli Kigongo Busisi kilomita 3 na barabara ya unganishi kilomita 1.66. Mwajiri ni wakala wa barabara TANROADS. Mfadhili wa mradi huu ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100. Aidha, mkandarasi China Civil Engineering Construction Corporation akishirikiana na China Railway 15 Bureau naye wanaungana kwa ajili ya kazi hii kama mkandarasi. Aidha, mkandarasi mshauri Joshin Engineering Corporation Korea akishirikiana na China Engineering Co Limited Korea na Lina Concert kutoka Italy, wote wanashughulikia kusimamia mradi. Gharama za mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni bilioni 716.3 ikiwa inajumuisha gharama zifuatazo. Mkandarasi anastahili kulipwa shilingi bilioni 699.2 ikijumuishwa na kodi za nyongeza ya VAT. Mhandisi mshauri wa usimamizi wa mradi huu atalipwa bilioni 11.1 ikijumuishwa na kodi za zamani ya VAT. Fidia kwa wananchi walioathirika na barabara hii au daraja hili ni shilingi bilioni 3.1 ambazo zimeshalipwa kwa wananchi waliokuwa wanahusika katika maeneo haya. Aidha, usanifu wa daraja hili ni shilingi bilioni 2.8. Tarehe ya kusaini mkataba ilikuwa tarehe 29 Julai mwaka 2019. Tarehe ya kuanza kazi ni tarehe 25 Februari 2020. Kwa mkataba huu kazi hii inafanyika kwa miaka 4 wa Kigongo na Busisi. Daraja hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lenye urefu wa kilomita 3 litakapokamilika litakuwa daraja refu kuliko yote Afrika Mashariki. Ujenzi wa daraja hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa DC, unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii itaunganishwa kutumia vivuko vitatu ambavyo ni MV Sengerema, MV Misungwi, MV Sengerema ambavyo vinatoa huduma kwa sasa. Kutokana na idadi kubwa ya magari yanayopita kwa siku, feri hizi hutumia muda mrefu takriban masaa 2 kwenda na kurudi kuvusha magari kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika taarifa hii mradi huu wa JPM Magufuli utakapokamilika utakuwa na faida zifuatazo. Nataja nyingi hapa. Utatoa uhakika na wa mahali hapo kupitika kwa urahisi kwa majira yote ya mwaka mzima kwa saa 24. Lakini pia utamaliza msongamano wa magari makubwa unaotokea kwenye feri kwa sasa, na utapunguza muda wa kusafiri na kuboresha usafiri na usafirishaji. Aidha, litakuwa ni kiungo muhimu kwa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine inayozunguka kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa Mbunge, unasemaje? Alafu mimi Haya, asante engineer.
Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba mimi nataka kuzungumza vitu vitatu vya msingi katika ujenzi huu. La kwanza ni kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa ujasiri na kazi kubwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Sio siri ni kwamba bajeti ya Wizara ya Ujenzi, yani asilimia kubwa ya bajeti yetu ya Wizara ya Ujenzi imeletwa hapa. Kwa hiyo inafikia mahala hata kama una matatizo mengine ndani ya mkoa wa Mwanza inabidi ukae kimya, kwa sababu bajeti kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekezwa katika daraja hili ambalo linatoa manufaa makubwa kwa sisi watu wa Sengerema. Tunakwenda kumaliza daraja hili kukabidhiwa tarehe 30. Mimi nimekuwa nikilalamika kwenye vikao vyetu vya Bunge ni kwamba daraja hili limewekezwa kwa gharama kubwa, bilioni 716, sio swala la kuchezea. Daraja hili linahitaji ulinzi, sio ulinzi tu wa kijeshi, lakini ulinzi wa miundombinu. Hatujaona mpango wa kujenga mizani upande wa Sengerema na mizani upande wa Misungwi. Haiwezekani magari yapite hapa na uzito mkubwa kisa kwamba yatakwenda kapime Usagara, kitu ambacho hakiingia akilini. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili jambo na wewe sasa ulibebee bango kutusaidia kuhakikisha kwamba mizani sasa zianze kujengwa katika barabara hii. La mwisho Mheshimiwa, ni kwamba mkataba wa mradi huu haukuwa na CSR, lakini ndio mkataba pekee kwa nchi hii ambao kama walisahau kwa bahati mbaya au kwa namna gani, CSR sisi ilikuwa inatusaidia kwa sababu hawa watu wamechukua material katika upande wa Misungwi na upande wa Sengerema. Sisi tuna majimbo mawili Sengerema, tulitegemea kabisa CSR hii ya ujenzi huu tulikuwa tunaweza kukamilisha na miradi yetu kwa Sengerema na Buchosa, ambao kwetu sisi ingekuwa faida kubwa. Tuna mashule na kila kitu. Na haya ndio maombi yangu kwako. Vinginevyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza na kupongeza na wewe pamoja na ugeni wako kukubali kuja kukagua daraja hili na kutenga muda wako. Asante sana. Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Labda nitie neno kidogo.
Haya, Eric naye atie neno kidogo alafu tufanye ukaguzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya na viongozi wote walioko hapa. Lakini mimi na ombi moja tu. Pamoja na shukrani zote Mheshimiwa Rais amefanya, mradi huu ulikuwa ni mradi mkubwa sana na amechukua nchi ya Tanzania, nchi ikiwa inaingia kwenye changamoto nyingi za dunia. Uchumi wa nchi yetu na nchi nyingi duniani ulitetereka, lakini bado akasema lazima daraja hili liishe. Na kweli linaisha. Kwa niaba ya wananchi wa Buchosa, nataka kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo moja ambalo nataka nilikumbushe hapa na nimelizungumza sehemu nyingi ni juu ya skill transfer. Skill transfer. Hawa watumishi wetu walioko hapa, Majuto ba. Huyu Majuto ni engineer wa muda mrefu. Natamani siku moja tukiwa tunajenga daraja la kwenda Zanzibar, hatumhitaji mtu kutoka nje, Majuto aongoze timu ya Tanzania kujenga daraja la kwenda Zanzibar. Kwa jambo hilo ni Mheshimiwa Mkuu, ni kuombe na kusisitizia sana vijana wetu wanapokuwa hapa waibe ujuzi na ufundi ambao wenzetu wanaofanya, ili kusudi wakishaondoka hawa wenzetu tufanye wenyewe ili tuweze kuokoa fedha za nchi yetu. Haiwezekani katika taifa lenye watu milioni 60 eti hatuna watu waweza kufanya kazi kama hii. Kwa tamaa ya moyo wangu mimi ni kuona daraja la Zanzibar linapojengwa tujenge wenyewe kama Tanzania, kwa sababu tuna Majuto wengine ambao tumewafundisha hapa wameshaiba ujuzi wa kutosha. Na nyie kazi yenu ni kuiba ujuzi.
Wakati Rais Magufuli anaondoka, anafariki na kuacha mradi huu unaendelea, mradi huu ulikuwa umefikia asilimia takriban kama 40 au, lakini pia malipo yaliyokuwa yamefanyika kwa mkandarasi huyo tulikuwa asilimia kama 30 hivi, 24. Lakini leo tumeelezwa taarifa ambayo kwa kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia na utekelezaji wake tumeshafika asilimia 88. Lakini pili, kati ya shilingi bilioni 666 point malipo yalikuwa yamefanyika wakati huo yalikuwa hayakuzidi asilimia 40. Lakini leo tayari shilingi bilioni 444 zimelipwa kati ya shilingi bilioni 666 point. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria pale rais aliposema kazi iendelee, kwamba hakuna kilichokwama katika mradi huu mkubwa wa kimkakati. Lakini Mheshimiwa mbunge Eric Shigongo ametuambia hapa kwamba daraja hili kwa taarifa tuliyoipokea Ni miongoni mwa madaraja 6 bora katika bara la Afrika. Sasa na miongoni mwa mambo ambayo serikali ilifanya ni ile ambayo Mheshimiwa Shigongo ametueleza ya kutransfer knowledge kutoka kwa kampuni hii ya Kichina na hawa wenzetu wa Korea Consultants kwenda kwa wakandarasi mainjinia wazawa walioko ndani ya TANROADS na wengine. Sasa Eric alikuwa anatania asema waibe hapa, wakuiba, ilikuwa ni haki ya kimkataba wao kutransfer knowledge. Kwa hiyo na mimi ninaamini kwamba wataalamu wetu wa ndani wanao uwezo mkubwa. Kupitia daraja hili tutakuwa pia tumetoa somo kubwa kwa wataalamu wa TANROADS. Miradi ya namna hii inaweza kufanywa kwa 90% na wakandarasi na mainjinia wazawa na kupata asilimia kidogo ya wataalamu kutoka nje. Lakini nimefurahishwa sana pia kwamba 93% ya watu zaidi ya 764 walioko katika mradi huu ni Watanzania wazawa. Lakini pia ajira ndogo ndogo zimekuwa ni nyingi, lakini hata fursa ya kiuchumi kwa wenzetu wa Sengerema na Misungwi zimekuwa ni kubwa kutokana na mradi huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana, lakini pia kuwapongeza TANROADS kwa usimamizi makini wa mradi huu wa kimkakati, lakini pia kumshukuru pia mkandarasi kwa kazi ambazo zinaendelea. Sisi sote tumekuwa tunapita hapa tunaona kazi hazijasimama, lakini vipande vile kama vitatu vilivyobaki tunayo hakika kwamba kwa kazi inayoendelea ifikapo Disemba 30 mradi huu utakabidhiwa rasmi serikalini ili tuangalie hizo miezi 36 ya matazamio. Kwa hiyo tuendeleeni kuchapa kazi. Sasa angalizo la Mheshimiwa Tabasamu nimelichukua umuhimu wa kuweka mizani ya kisasa kwa upande wa Sengerema ili kupima magari yetu yanayopita hapa. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na wizara na wenzetu wa TANROADS kuishawishi wizara ione haja ya kuwa na mizani ya upimaji upande wa Sengerema. Okay, twendeni.